Karibu ili huwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ebana, huu ni mwendelezo wa stori ya Kipini Baby, stori ambayo inasisimua kinoma noma, stori ambayo alifanyiwa ovyo ovyo kinoma noma na shemeji yake. Kwa ambao wamesikiliza part 1, nadhani mmeelewa kinoma noma, na hapa tunapata mwendelezo wake, na ambao bado hamjasikiliza, angalia video niliyotoka kuposti kutoka hii hapa part 1 yake ipo, na iangalie, ianzie hiyo hapa fundo uje uiangalie hii hapa. Ila make sure umesubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu chini ya video yako hapo kabisa yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele, iguse kisha turn on, ili uwe unazipata habari zetu au info zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, stories za kusisimua kama hivi. Mega TV Online hapa hapa ndo mara pake, yani uwe familia yetu, uwe karibu na sisi. Umeona bana, huu ni mwendelezo wa story ya Kipini Baby ambayo inasisimua kinoma noma. Niliwaahidi kwamba itaendelea na sasa inaendelea, na tulipoishia pale ambapo waliamua kufanya mapenzi, ambapo jamaa aliamua kukidimua, aliamua kukisanua, ambapo dada yake alikuwa yupo na alikuwa anapika na yupo na kanga ndani, chupi peke yake. Akaamua akaona kwamba isiwe noma, lazima leo nifanye jambo langu, nitimize langu, ambapo pia alimkuta Kipini yuko na hamu, au alikuwa na hisia au alikuwa na nyege ambazo zilikuwa ni za muda mrefu, ambazo alikuwa amekaa nazo kwa muda mrefu bila kufanya mapenzi au bila kufanya tendo la ndoa na mwanaume wa hapo mjini Dar es Salaam, ambapo siku hiyo waliamua kufanya mapenzi, ila wote wakaekeana kama hazina kwamba iwe siri, ambapo Kipini alijutia sana kile kitu baada ya kumaliza kufanya lile tendo la ndoa. Pale pale alimwinamisha pale pale jikoni, akamshikisha meza na kisha akamfanya nyuma na mbele. Alianzia kumfanya mbele Kipini anavyoelezea, na baadaye akatoa mafuta fulani hivi ambayo aliandikwa KY mfukoni, akamnyunyuzia nyuma Kipini. Kuwaza mdo anafanyaje, sababu pia alikuwa kwenye hisia nzito, ila alisikia tu uchungu au alisikia maumivu makali kwa nyuma, yani sehemu ya haja kubwa, ambapo shemeji yake alikuwa ashapaka mafuta na alikuwa ashaingiza mua wake muda mrefu. Kipini alikuja kushtuka tayari ashaingiliwa nyuma, na ndipo akawa hapo hapo ametolewa marinda, kitu ambacho kinamfanya Kipini analia kinoma noma, na ashazoea hiyo michezo. Na chanzo ni nani? Chanzo ni shemeji yake ndo alimfanyia hivyo, ambapo kwa wanaoelewa, wanaoanza michezo hiyo waga hawaachi. Yani mwanamke akiingiliwa kinyume na maumbile na mwanaume, basi lazima hawezi kuacha, mwisho wa siku anakuwa anahitaji kwa watu wengine na wengine na wengine. Hata kama akiachana na mtu wake ambaye alimwanzishia hivyo, akaenda kwa mtu mwingine ambaye yuko naye kwa muda huo, lazima atamani kuingiwa kinyume na maumbile. Umeona bana? Kwa Kipini, kwa anavyosema, hawezi kumsahau yule shemeji yake ndo ambaye alimtoa ile bikra ya kinyume na maumbile. Umeona bana? Anasema Kipini sasa tabia ile ilikuwa endelevu, ambapo walikuwa wanaondoka shemeji yake na dada yake walikuwa wanaondoka kwa pamoja kwenye gari wanaenda kazini, ila ikifika tu mida ya saa 4 saa 3 jamaa anarudi au shemeji yake anarudi, Kipini anamfungulia geti. Mwisho wa siku wanaingia ndani, wanaanza kufanya mapenzi kuanzia sebuleni mpaka wanaenda chumbani mpaka wanaenda bafuni, yani kwamba wakawa sasa wamejiamini kama mke na mume, sasa kama tayari wameshaidhinishwa kwenye ndoa. Kwa hiyo wakawa wanafanya mapenzi ovyo ovyo, ambapo shemeji yake alikuwa hapendi kumfanya mbele Kipini, alikuwa anapenda kumfanya kwa nyuma, ambapo kitu ambacho kilimfanya Kipini au anakaa muda wote au anatamani kuingiwa nyuma na shemeji yake, hata kama dada yake yupo alikuwa akimsumbua kwenye meseji kwamba wakutane, hata kama watoke waende lodge tofauti na hapo, au kama waende hata wapi kwenye gari, amfanye nyuma, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamsumbua kwa kipindi hicho kwa nyuma. Imezoeleka kwamba au wataalamu wanasema kwamba mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile, yani mwanamke au mwanaume ambaye anaingiliwa nyuma, huwa anaachiwa manii au huwa anaachiwa mbegu za mwanaume. Asipojisafisha vizuri, baadhi ya mbegu huwa zinaenda zinakaa kwenye kina kabisa Mwisho sehemu ya haja kubwa, na baadaye mwisho wa siku huweza kuoza na kuwa kama vijidudu fulani hivi ambavyo vinakuwa vinamuwasha mtu ambaye amefanyiwa hivyo kinyume na maumbile. Kwa hiyo muda wote au kwa kila siku anaweza akatamani kuingiliwa hata mara mbili mara tatu na mwanaume, umeona. Kwa hiyo hicho kitu pia kilimkuta Kipini, akawa anamtamani shemeji yake kwa muda wote, kwa kila siku akawa anamtamani. Kwa hiyo saa nyingine shemeji yake akawa ajisikia, lakini Kipini akawa anamsumbua, bwana shemeji urudi, nataka. Ikawa hivyo, umeona bana. Lakini mwisho wa siku dada yake alikuja kugundua kwa kukuta meseji za Kipini kwenye simu ya mume wake akiwa anamwambia, bwana shemeji nawashwa, wewe ndio umenizoesha. Ambapo dada yake aliweza kuwakalisha kikao na mwisho wa siku akamfukuza Kipini, na Kipini aliweza kuondoka pale akaingia mtaani, hakuweza kurudi nyumbani kwa kuwa alikuwa ashapata mashoga au alikuwa ashapata marafiki. Akaenda kwa marafiki zake ambao pia mpaka sasa hivi yuko mjini Dar es Salaam, anakomaa yeye mwenyewe peke yake, na mpaka sasa hivi amepanga chumba chake, anafanya biashara zake, anaendelea na mambo yake. Ila kwa sasa hivi anasema kwamba alienda hospitali akasafishwa vizuri kabisa, na hilo tatizo likamuisha ya kuwa anawashwa kuhitaji kufanyiwa mapenzi na mwanaume nyuma muda wote, na akawaambia watoto wa kike waache kujirahisisha kwa wanaume kufanyiwa vitu kama hivyo. Umeona bana, hiyo ni story ya kusisimua na ni story ya kweli kabisa iliyomkuta binti Kipini. Ndio huyu hapa mdada fulani hivi mzuri sana kinoma noma. Tutaendelea kukuletea story zake au tutaendelea kupiga naye story, na sisi tutakuletea story zake kama kawaida. Hii ni Mega TV Online. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe. Subscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata info na video zetu au habari ambazo zina trend hapa hapa ndo mara pake. Umeona bana? So unachotokea kifanya ni kusubscribe, gusa maneno mekundu chini ya video yako yaandikwa subscribe, na kisha uguse na hiyo alama ya kengele itakayoonekana hapo, kisha turn on ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata hizi video zinazosisimua story na kadhalika. Usisahau pia kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia kwenye akaunti yetu ya TikTok Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook page yetu Mega 255 au Mega TV Online bwana. Mimi nikutakia siku njema na asante sana. Tuko pamoja sana mtu wangu.